Definitely the next thing I'm seeing there is the grave.
Pamela Savai mwenye umri wa miaka 47 aliwahi kuugua saratani ya shingo ya uzazi. Anasimulia kuwa mwaka wa 2019 alifanyiwa uchunguzi uliokuwa ukiendelea katika bustani la Uhuru jijini Nairobi, na hapo safari ya ugunduzi wa hali yake ikaanza.
I did the screening, but the guys who were doing the screening on me like, there's something, Pamela. So the first question obviously is like, do I have cancer? Then they were, no, we can't rule it out.
Pamela alishauriwa kufanya vipimo zaidi hospitalini na matokeo aliyohofia yalithibitishwa na madaktari.
I was diagnosed with cervical cancer, stage 1A. I panicked, I was devastated, I almost gave up. Now hiding away from my kids, I don't want to see them crying because it was 2017 I had lost their dad. So now I was like, I'm also going to die. My kids are going to be orphans now.
Hata hivyo, hofu yake ilipungua kwani saratani hiyo iligunduliwa mapema, moja ya manufaa ya kufanyiwa vipimo mara kwa mara. Wakati huo huo, Pamela alianza matibabu yake na hatimaye akapata nafuu.
Cancer treatment is very expensive. So when you go for early screening, as I did, it saved me from the cost of treatment because now I only paid for the surgery.
Ni hiyo uchungu ya hapa tumbo hapa chini, alafu inaenda inakwama kwa mgongo.
Tunakumbana naye Caroline Maina mwenye umri wa miaka 41. Caroline aliwahi kuugua saratani ya shingo ya uzazi na baadaye akapata nafuu, ila sasa saratani hiyo imerejea kwa mara ya pili.
Kwanza nilipimangwa kansa 2015 after kukuwa na nilikuwa nikiinua vitu kwa nyumba nasikia uchungu kwa tumbo alafu inaenda mgongo, so ndio nika decide niende hosi for check up. Sasa kwenda huko nilikuwa nafanyiangwa pap smear, alafu baadaye ndio nikapatikana niko na cancer at 2015, ilikuwa stage 2.
Baada ya takriban miaka 4 iliyofurika na matibabu ya mara kwa mara, Caroline alipata nafuu mnamo mwaka wa 2019. Miaka 2 baadaye hali iligeuka.
Sasa 2021 ndio nilianza kubleed, ile severe bleeding. Sasa tena nikarudi hosi, nikawaambia nina bleed, kufanyiwa testing, ndio nikapatikana iko stage 2. Imetoka cervix iko pelvis.
Kwa sasa Caroline amelazimika kurejelea matibabu kwa mara nyingine yanayojumuisha chemotherapy na radiotherapy.
Most of it is caused by the human papilloma virus, which is sexually transmitted.
Daktari Catherine Nyongesa ambaye ni daktari wa saratani anaelezea kiwango cha saratani ya shingo ya uzazi humu nchini.
Cervical cancer is the second most common cancer in women, just after breast cancer. We see over 5,200 new cases every year, and unfortunately we lose over 3,000 to the disease every year.
Je, dalili zake ni zipi?
Pain during intercourse, you may have a vaginal discharge, low abdominal pain. One can also get bleeding, abnormal bleeding. Sometimes it can even spread to other parts of the body like the lung, the liver, and glands, and even the brain if it's not attended to early.
Daktari Catherine sasa anawaelimisha akina dada kuhusu kinga bora dhidi ya virusi vya HPV vinavyosababisha saratani hii.
This virus stays in the body for over 10 years before it can even cause cancer. So you have 10 to 20 years opportunity to catch this virus and treat it. And also for young girls, if they are vaccinated, the chances of them getting this virus is actually lower, and in future for them getting cervical cancer, the chances is also reduced.
Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.